Ukweli mchungu kuhusu maisha ni kwamba maisha hayana huruma kwa mtu asiye na uwezo. Maisha hayana huruma kwa watu ambao ni wanyonge. Maisha hayana huruma kwa mtu yeyote ambaye hawezi kujimudu yeye kama yeye. Kuna stori ya mtu mmoja anaitwa Alexander the Great aliyekuwa kiongozi, captain mkuu wa vita. Wakati huo alikuwa akiongoza jeshi kwa ajili ya mapambano. Alichukua watu wale ambao walikuwa anawaongoza katika vita, akaenda nao wakavuka ng'ambo kwenda kupambana. Walipofika katika uwanja wa vita, ilikuwa ni ng'ambo baada ya kuvuka. Sasa walipokuwa wamevuka, wamefika sehemu, ikabidi awaambie kwamba wachome meli. Walipochoma meli ambayo walikuwa wameitumia katika kuvuka, akawa amewaambia mnaona nini? Akawaambia, akasema tunaona meli inaungua moto. Sasa tutafanyaje kama tutashindwa katika vita? Basi aliwaambia kwamba here the option is only one, to win or to die, either kufa au kushinda. Basi pale wale watu alikuwa ame strategize hiyo idea Alexander the Great kama mkuu wa vita, kwa sababu alikuwa ameona kwamba wale wa upande wa pili walikuwa ni wengi kuliko upande aliokuwa nao yeye. Sasa ili kuwatengenezea kiu na hasira hawa watu ambao walikuwa wanataka wapambane vita, aliamua kuchoma ile meli then waweze kupambana, kuwapa motisha ya kuhakikisha kwamba wanashinda. Ingekuwa wale watu wako kwenye comfort zone, wana uhakika kwamba wakishindwa watarukia kwenye usafiri, watakimbia, basi wangekuwa pengine wanapambana kinyonge, wangepambana pasipo kujituma. Lakini kwa sababu aliamua kutengeneza ile strategy ya kuwafanya wale watu waamini kwamba hii vita lazima washinde. Kwa vile alikuwa ameona upande wa pili walikuwa ni wengi kuliko upande wake, basi aliamua kuwatia moyo na kuwapa hamasa hawa watu kwa kuwatengenezea hatari kwamba wasipopambana basi watakufa. Kwenye maisha ukiwa ni mtu ambaye ni mnyonge mnyonge, huwezi kutoboa. Kwenye ile vita kweli walishinda. Walishinda pamoja na kwamba walikuwa wachache, lakini the secret of that victory ilikuwa ni kwa sababu walikuwa hawana kimbilio lingine tena. Labda nikuulize swali. Imagine wewe una machaguo mawili, kufa na kushinda. Wewe utachagua nini? Of course utachagua kufanyaje? Kupambana ili ushinde. So kwenye maisha, katika kipindi tulichokuwa nacho, vijana wengi sana wanapenda kulelewa. That is truth. Vijana wengi wanapenda kulelewa either kwa mgongo wa malezi hafifu ya wazazi au kutokana na mazingira ya imani katika shule. Kuna watu wanaamini kwamba alikuwa anasoma ili aweze kuajiriwa, alikuwa anasoma ili baadaye akapate ajira, apate pesa kiurahisi. No, haijawahi kutokea fedha ikawa rahisi. Pesa haiwezi kupatikana kwa njia rahisi. Ingekuwa rahisi wote tungekuwa matajiri. Diamond Platnumz aliwahi kipindi moja anafanya interview, aliulizwa the secret of success, akasema ni mapambano, ni kupambana. Akasema pesa imeandikwa lazima iwe ngumu ili wawe nayo wachache. Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu yangu leo kwamba the secret of success is to fight, ni kupambana, either kufa au kushinda. Yaani usiwe na machaguo ya kusema kwamba nitakimbia. Usikimbie vita. Shujaa mzuri ni yule ambaye anapambana. Ambwene Mwasongwe ni miongoni mwa waimbaji ambao wanafahamika sana kwa Tanzania kwa kipindi hichi. Yeye amewahi kusema kwamba hakuna ushindi pasipo mapambano. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba you have to fight. Biblia kuna sehemu moja inasema kwamba mtu mnyonge atapata umaskini wa kumtosha, mvivu atapata umaskini wa kumtosha. Maana yake anaposisitiza watu wafanye kazi, anakuja kuongezea kwa kusema kwamba asiyefanya kazi hata kula asile. Sasa slogan ambayo nataka leo uishi nayo na utembee nayo ni kwamba kazi ndiyo msingi wa maisha. Nyerere aliwahi kusema kwamba kazi ni uhai, si ndio? Sasa kama Nyerere alisema kazi ni uhai, kumbuka alikuwa ametangaza kipindi kile baada ya uhuru wa Tanganyika miaka 1964 na kadhalika, baada ya muungano, alisema kwamba tuna vita dhidi ya maadui wakubwa watatu. Adui wa kwanza umaskini, adui wa pili ujinga na adui wa tatu maradhi. Sasa haya yote inaonyesha kweli we have to fight. Kama kuna adui tunatakiwa kupambana. Sasa maadui, mmoja ya maadui ambao ni wagumu, wabaya na wachungu sana kwenye maisha ni adui umaskini. Sasa umaskini, the secret of fighting against poverty ni Kupambana, lakini ukiwa na knowledge, uwe na maarifa, uwe na ufahamu sahihi, lakini pia uwe ni mtu wa jitihada, kwa sababu mkono wenye bidii unatajirisha. Lakini mtu ambaye ni mvivu mvivu hawezi kumiliki, hawezi kutawala, hawezi kufika kokote. Ndio maana kwa kuongezea hapo, kuna kipindi kimoja Yesu aliwahi kuambia watu kwamba tangu enzi za ubatizo wa Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Sasa ndugu yangu, nataka kujitie moyo, pambana, pambana, pambana. Hakuna wanyonge wanaomiliki mali, hakuna wanyonge wanaofanikiwa, hakuna wanyonge wanaomiliki utajiri. Tafuta matajiri wote, hakuna watu ambao ni legelege, wagumu wagumu, hamna. Utakuta akina Bill Gates ambao wako tayari kuachana na mke wake katika nyakati ambazo wameishi miaka mingi. Can you imagine? Kuna watu wagumu kama akina Donald Trump, watu ambao they don't care. Watu kama akina Elon Musk, watu wanakwambia yani hatujali, tunatengeneza nini? Tunatengeneza mdoli ambaye atakuwa ni nafasi ya mwanamke. Can you imagine? Ni watu ambao wana akili ambayo ni ya tofauti sana, eh? Matajiri wote ni watu ambao ni magiant, watu ambao ni ma strongest people, eh? Kwa sababu mtu mmoja Harris Kapiga amewahi kusema kwamba viumbe dhaifu huwa vinakufa mapema ili vipishe viumbe vyenye nguvu vipate kutawala. Sasa viumbe wasio na fedha ni viumbe dhaifu sana. Pambana, pambana. Ndio maana kwenye kitabu mojawapo ambacho nimekiandika kinaitwa Nguvu ya Pesa, kinakwambia tafuta pesa uheshimike. Hakuna namna unaweza kumiliki fedha bila kupambana. Pambana, no matter what, pambana, afe kipa afe beki, pambana mpaka utoboe. Inawezekana. Ni marufuku kukata tamaa. Hii ni kauli ambayo niliwahi kuiona kipindi kimoja naingia kwenye soko la Sabasaba pale Dodoma, imeandikwa ni marufuku kukata tamaa. Kwa hiyo nataka nikwambie ni marufuku kukata tamaa. Napoleon Bonaparte amewahi kusema kwamba neno haiwezekani ni neno pekee linalopatikana kwenye dictionary ya wapumbavu. Neno haiwezekani ni neno linalopatikana kwenye dictionary ya wapumbavu. Usiamini kutokuwezekana. Achana na watu wanaokatisha tamaa. Pambana, fight, fight, fight. It is possible to think and grow rich. Inawezekana kufikiri na kuwa tajiri, lakini zaidi ya yote hakuna mafanikio pasipo maumivu. Wanasema if there is no pain there is no gain. Fight, inawezekana. Niambia kwenye comment, unahisi kwa nini vijana wengi siku hizi wengine ni wanyonge wanyonge wanataka kulelewa lelewa, kwa nini? Unafikiri ni kwa nini? Na tufanye nini sasa ili vijana waweze kutoboa, wainuke, wapate kuishi maisha ambayo yatawafanya ndoto zao zitimie? Tuambie kwenye comment na tutaendelea kuwasiliana, tuone namna gani tunaweza tukashauriana kuinua taifa letu liwe ni taifa bora la watu imara wanaojitambua, wanaomiliki fedha, utajiri na mali. Tukutane wakati mwingine. Naitwa Festo Amos. Asante sana.